Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu subhana wa subhana kwa kutujalia kukutana katika kipindi ambacho huenda mimi na wewe tukazidi kupata manufaa kutokamana na yale ambayo ametuelekeza na kutufundisha mbora viumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni malengo na makusudio maalum ya Ihyaul Abdani wal Jinani, kwa malengo na makusudio ya kuhuisha yale ambayo yenye kuonekana na yasionekana katika mwili wa mwanadamu, ili ikiwezekana kuweza kutengeneza afya zetu kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu. Kwa nini nimekwambia haya? Allahu ndani ya Qur'an ameelezea mengi, lakini moja ni pale kuhusiana na dua ya Nabiullahi Zakaria. Akasema Zakaria idh nada rabbahu, kuna muda na wakati ilifika Zakaria akawa ni mwenye kumwita Mola wake, akasema rabbi la tadharni fardan, Mola wangu usiniache mpweke, usiniache katika hali ya peke yangu mpaka kuondoka duniani. Wa anta khairul warithin, hebu nijalie basi niweze kupata mtoto. Na ukitazama masala kama haya utaona dua yake imejibiwa pale Allah alipojibu kwa kusema fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, tukamjibu dua yake na tukampa mtoto anaitwa Yahya. Kwa nini anasema hivi? Ndani ya aya akasema wa aslahna lahu zawjahu, tukawa ni wenye kumponyeshea mkewe. Kwa maana mke lilionekana ni tatizo ambalo ni la muda mrefu lilopelekea mpaka mume wake akawa si mwenye kupata mtoto kwa muda mrefu sana, umefika uzee, umri umekwenda, lakini Allah anasema aslahna lahu zawjahu, tukamponyeshea mkewe, kumrejeshea afya iliyokuwa madhubuti, ikawa ni moja kati ya sababu ya kumpa afya njema na wakapata mtoto ambaye anaitwa Yahya. Lengo na madhumuni, wewe usiwe ni mwenye kukata tamaa, aidha kwa shida, matatizo, maradhi, kwa kuhangaika kwa muda mrefu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhana wa Subhana amekuletea kitu maalum ambacho huenda ukikitumia ikawa ni moja kati ya faida katika maisha yako. Na kitu chenyewe ni hichi ambacho nimekikamata katika mkono wangu, kinachofahamika kwa jina la atamkin. Atamkin hii nasema ni masdari ya neno makana yumakinu atamkin, kwa maana ni sehemu ambayo inampelekea mwanadamu kuwekwa katika nafasi stahiki, nafasi ambayo itakayompelekea kama ni maradhi kuondolewa maradhi, kama ni shida kuondolewa shida, kama ni nuksi kuondolewa nuksi, kama ni mabalaa na mengineo mfano wa hayo. Sababu yako maradhi ambayo tunasema ni kutokamana na matizo ya mwanadamu mwenyewe, aidha mtu kulala bila ya neti akapata malaria, hayo ni maradhi yenye kufahamika. Lakini kuna maradhi yale ambayo yanatokamana na yale ambayo tusiyoyaona kupitia macho yetu, kama mashetani wa kijini. Wao wanatuona lakini sisi hatuwaoni. Maradhi ambayo yanatokana na kitu kinachoitwa alhuwatu alabu sihiria, michezo ya kichawi ambayo wanafanya wale ambao wasiompendeza Allahu subhana wa subhana, na kuwa sababu ya kutukwamisha kuendelea katika mambo yetu. Mtu anaumwa, mtu ana maradhi. Sasa hii atamkin nasema ni moja kati ya fimbo na bakora ambazo zinazokwenda kupambana na masala kama hayo, aidha ya kichawi au mashetani wa kijini au maradhi ambayo asili yake ni uchawi na mashetani, lakini yakanasibishwa na maradhi ya kawaida. Maana wachawi hivi ninavyozungumza wana kitu ambacho tunasema wanaendelea nacho kukifanya kionekane ni maradhi ya kawaida. Mtu ataonekana na malaria, atapimwa ni malaria, atatumia dawa lakini haponi. Mtu ataonekana ana pressure, atapimwa na pressure, atatumia dawa haiponi. Mtu ataonekana na maradhi ya figo, atatumia dawa hayaponi. Sasa yani maradhi yanaonekana ni ya kawaida, lakini asili yake ni alabu sihiria, ni michezo ya kichawi ambayo yananasibishwa na maradhi ya kawaida. Sasa hii atamkini ni bakora kati ya bakora ambazo mtu akizitumia huenda zikapambana na masala kama hayo. Mmoja kati ya wanawachuoni aliyemuelezea mmoja kati ya shetani ambaye tunaishi nao katika jamii zetu. Wapo mashetani ambao tunasema wanaishi katika milima kutokamana na maumbile yao.
Wengine wanaishi katika vina virefu vya bahari kutokamana na maumbile yao. Wengine wanaishi katika mapango kutokamana na maumbile yao. Lakini wale ambao wanaishi katika jamii zetu, katika majumba yetu, pia wakiingia katika miili yetu pia hunasabisha au husababisha maradhi ambayo tunaweza tukasema ni ya kawaida, lakini asili yake ni mashetani wa kijini. Mathalan, kuna shetani anaitwa Aridhu. Huyu Aridhu ni moja kati ya koo tano. Huyu Aridhu akiingia katika mwili wa mwanadamu sababisha kitu kinachoitwa qilatu ikhtiyari ta'am. Mtu anakosa hamu ya kula kabisa, yani hana kabisa hamu ya kula. Kuzungumzia kula, huenda mtu akanasibisha na maradhi ya kula chakula, kwa maana aidha wali au mboga mboga au nyinginezo, lakini hata akipikiwa chakula kilichokuwa kizuri bado atakosa hamu ya kula kwa sababu ya mashetani kama hawa. Lakini pia kula ina maana nyingi. Moja kati ya kula anasema ni kosa nguvu ya kula chakula cha usiku, aidha kwa mwanababa, au kosa utamu wa chakula cha usiku aidha kwa mwanamama, kwa maana anasikia maumivu ya makali katika koo yake. Hata akinywa Coca-Cola hii ni maumivu makali. Tunasema hii atamkini, moja kati ya bakora ambayo itaenda kutengeneza na kuhakikisha ile ladha ya chakula cha usiku mtu anakuwa ni mwenye kupata kwa idhini yake Allahu subhanahu wa subhana, sababu ni moja kati ya chakula ambacho mwanadamu ameumbiwa na Allah. Ndani ya Qur'an anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Katika ishara za uwepo wa Mwenyezi Mungu, ukitaka kujua Mwenyezi Mungu yupo au hayupo, anasema ni mwanamke ameumbiwa mumewe na mume ameumbiwa mkewe. Lengo baina ya wote wawili waweze kupata utulivu. Sasa ukikosa kitu kinachoitwa utulivu katika nyumba, basi ni moja kati ya kuwa una shetani wa kijini katika mwili wako, na hii atamkini itaenda kuwa bakora, kwa maana vile vizuizi ambavyo vinavyopelekea mpaka mmoja wapo anakosa kuwa na hamu na mwenzake, nasema vinahitaji viondolewe kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ya mashetani kama hao. Lakini pili, akiingia katika mwili wa mwanadamu, anasema husababisha kitu kinachoitwa al-ahlamu mufzia. Kuna ndoto zile za kutisha. Kuna ndoto zile ambazo mwanadamu akilala yeye kila kukicha anaota yupo baharini, anaota yupo kwenye milima, anaota yupo anakimbizwa na wanyama wakali, anaota yupo pamoja na nyoka, anaota yupo na mengineo mfano wa hayo. Nasema ni moja kati ya ndoto za kutisha katika maisha ya mwanadamu. Sasa ndoto kama hizi Mwenyezi Mungu hajapenda sisi tuwe ni wenye kuzipata. Maana unapozungumza ndoto, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielezea zipo katika aina kuu tatu, kama alivyoelezea mwanachuoni Abubakari Muhammad ibn Sirin, mmoja kati ya wanawazuoni waliobobea katika masala ya tafsirul ahlami, tafsiri za ndoto, akisema kauli ya Bwana Mtume, ndoto za aina tatu. Kuna bushra min Allah, ndoto za bishara ambazo hupata waja wema wacha Mungu na vipenzi vyake Allahu subhanahu wa subhanahu, kama Ibrahim, Yusuf na wengine, na mpaka sasa waja wema wapo. Lakini pia kuna ru'ya mina shayatin, ndoto za mashaitani ambazo mtu anaota anapaa, anakula, anakunywa na mengineo mfano wa haya. Lakini pia kuna ru'ya nafsi, yani shakhsi yuhadithu bihi nafsahu fara, jambo ambalo mwanadamu analiwaza kwa muda mrefu, akienda kulala basi linakuja ni mfano wa ndoto. Sasa hizo ndoto ambazo unazozipata utajuaje kama ni za mashetani au ni za bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu? Moja ya kujua ndoto ya bishara ni kutokamana na ile ndoto unayoiota, basi hilo jambo likaja kutokea baadaye katika uhalisia wake, katika mazingira mazuri. Kwa maana wewe unapewa indhari, kama ulikuwa unafanya masala ya Mungu, sasa unapewa indhari au onyo usije ukayafanya tena, urejee katika njia iliyokuwa stahiki. Lakini ndoto ya mashetani ni ndoto ambayo mwanadamu hata akiliota jambo, basi yeye tafsiri yake linakuja kuwa baya, hata kama ni nzuri, lakini linakuja kuwa baya kwa sababu wapo mashetani ambao hujinasibisha kuonekana wema katika macho ya watu au katika tawala zao, lakini baadaye wanakuja kuwa ni wenye madhara na matatizo makubwa katika maisha ya mwanadamu. Nasema hii tamkini ni bakora dhidi ya mashetani kama hao, kwa sababu haipatani nao kabisa, na sio katika mwili, hata katika nyumba.
Na sio katika nyumba, hata katika ofisi, na sio katika ofisi, hata katika shamba, na sio katika shamba tu, kwa maana unaweza ukatumia kulingana na maradhi na matatizo ambayo yamekusumbua na kutesa kwa muda mrefu. Wewe si una shida ya kizazi, wewe si una shida na mtoto, wewe si una shida na kazi, wewe si una shida biashara yako ziende vizuri. Nasema hii atamkin ni moja kati ya bakora ambazo zitaenda kuondosha vile vikwazo ambavyo vimepelekea usiwe katika hali stahiki, kwa maana usipate yale unayohitaji katika jamii yako. Sasa hii ni funguo, hii ni bakora dhidi ya mashetani na uchawi kama huo ambao umekutesa na kukusumbua kwa muda mrefu. Lakini kama hiyo haitoshi, wanasema mmoja kati ya tatizo ambalo mwanadamu anasababishiwa katika mwili wake, tatizo linaloitwa sayalani al-a'dha, kuishiwa na nguvu katika viungo. Nasema hii mikono inakosa nguvu kabisa, miguu inakosa nguvu kabisa, moyo unakosa nguvu kabisa, tumbo linakosa nguvu kabisa. Kwa maana kuna wengine matumbo yao yamejaa gesi kiasi ambacho hata kuinuka kutembea kutoka sehemu moja kuelekea katika sehemu nyingine, nasema imekuwa ni ngumu katika maisha yao. Kumbe ni kwa sababu ya maradhi na mashetani kama hawa, wamekosa nguvu katika viungo. Maana kuna watu hata uzee hawajafikia, lakini sasa hivyo viuno, subhanallah, vinavyouma, hayo maradhi yanayopelekea mpaka kiuno kuuma ni nini? Kama dawa kashatumia sana ambazo washamwelekeza katika mahospitali mbalimbali, lakini matatizo bado yapo tu. Kumbe ni maradhi ya kichawi au mashetani wa kijini. Sasa hii tamkin nasema inaenda kuyaondosha hayo kwa idhini yake Allahu subhana wa subhana, kwa sababu ni miti 11, siri maalum kwa kutokamana na yale ambao wameelekeza wanawachuoni. Kwanza nataka nikupe siri, kwa nini ikawa miti 11? Kwa nini isiwe 10, isiwe 20, isiwe 30, mpaka ichanganywe miti 11 itengeneze kitu maalum? Kitaka kujua masala kama haya, rejea katika ndoto ya Nabiullahi Yusuf alayhi massalatu wassalam, ndoto ya bishara ambayo inayokwenda kumpelekea mafanikio makubwa baadaye. Aliota, inni raaitu ahada ashara kaukaba, nimeota nyota 11 pekee. Hazikuwa 12, hazikuwa 13, hazikuwa 14. Nasema inni raaitu ahada ashara kaukaba, nimeota nyota 11 pekee. Washamsu walkamara, nikaona jua na mwezi. Raaituhum li sajidin, nimeona vyote hivyo vikiwa vinanisujudia mimi. Kwa maana ni yale mafanikio yanayokuja kutokea baadaye kutokamana na ndoto yake husika. Ndio maana ikachanganywa miti takribani 11 pekee, ambayo tunasema inaenda kuwa ni nusra katika maisha yako. Aidha tunasema yale maradhi, matatizo, shida, nuksi, mikosi, mabalaa yale yaliyokuandama, nasema ni muda sasa wa kuyaangamiza na kuhakikisha mambo yako yanarudi kuwa mazuri kama ilivyokuwa mwanzo. Ndio maana tumekuletea bakora ambayo ni tamkini, ndani yake iko miti 11, imekusanya kwa maana miti mingine yote uwezo wake na ubora wake katika ufanyaji wake wa kazi, kama vile ambavyo Nabiullah Yusuf alayhi salatu wasalam aliwakilisha nyota 11, lakini nyota zipo zaidi ya hivyo, ikikusanya ubora na utukufu wao katika hii dunia. Kwa hiyo hii tamkin itaenda kuwa bakora dhidi ya maradhi ambayo nasema yamekusumbua na kutesa na kuhangaisha na kukupa tabu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni jukumu lako tu, una uwezo wa kuchukua 2, una uwezo wa kuchukua 3, una uwezo wa kuchukua 4, unaweza kuchukua 5, lakini mwisho wa siku nasema maradhi ya aina yoyote ambayo nasema asili yake ni uchawi au mashaitani, na hata hayo ambayo yamenasibishwa na maradhi ya kawaida, ni muda sasa wa kuichapa kupitia bakora hii kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana tumekuletea zawadi inayoitwa Atamkin. Ndio maana hata tafsiri hiyo ya ndoto ya Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, baada ya kuota nyota 11 vikiwa vinamsujudia, basi we angalia makubwa nayo yaliyofuata baadaye. Yeye ndo alokuja akawa kiongozi mkubwa ambaye mwenye kutajika. Mwanzo mpaka dhana ya watu wasema ameliwa na mbwa mwitu. Baba anasema hapana, moyo wangu uko pamoja naye, upo pamoja naye kabisa, sina mashaka naye, atakuwa hai na mimi nitakuwa ni mmoja kati ya hao ambao wenye kwenda kumponyesha.
Na moja kati ya siri ya hizi nyota 11 ukitaka kujua baadaye, hata Nabii Yusuf alichukua kanzu akampelekea baba yake, akaona tu, anasema yati basira, akawa ni mwenye kuona papo kwa hapo kwa muda waka. Alikuwa mgonjwa yule, ameumwa kihistoria ya miaka 40. Miaka 40 haoni, alikuwa mgonjwa, ni kipofu, lakini kwa siku moja tu alipelekewa tu nasema kanzu, akawa ni mwenye kupona. Lakini siri ya kutoka Misri mpaka Kanaani ni umbali wa siku 8. Yeye kashasikia harufu ya kanzu ikitoka Misri kwenda Kanaani, hayakuwa mjumbe hajafika katika maeneo haya. Anafikishiwa tu kanzu, anasema yati basira, akawa ni mwenye kuona papo kwa hapo. Na ndivyo ilivyo tamkini. Utakapoanza kuitumia tu utaona mabadiliko kulingana na matatizo ambayo yamekusumbua na kutesa kwa muda mrefu. Titi for tat. Usi na maradhi ya moyo, la taknatu min rahmatillah, sio muda wa kukata tamaa katika rehema na huruma zake Mwenyezi Mungu. Kama madhambi anasema anasamehe madhambi yote, vipi katika maradhi? Na katika maradhi pia anasamehe maradhi yote. Ni kujua tu utachukua tamkini ngapi, alafu mashekhe watakuelekeza namna ya kutumia kulingana na yale ambayo yamekusumbua na kutesa kwa muda mrefu. Ndio maana tumekuletea zawadi kama hii. Ni zawadi ambayo haipatikani kokote zaidi ya kupitia namba zetu hizi za simu za 0714 444261 au 0757 136161. Ukiweza kupiga namba zetu hizi za simu, wewe weka oda tu kulingana na maradhi yako. Wewe waambie mashehe, mimi bana nasumbuliwa na maradhi ya moyo. Atakwambia wewe tumia tamkini 5. Na ni kweli utakapoanza kutumia wewe utaona bishara. Nakupa bishara sababu tuna uhakika nacho. Mwenyezi Mungu katika maelekezo aliyotuelekeza, ukimuomba tu basi wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, atakupeni tu kile mnachokihitaji. Yeye anataka sababu tu. Sababu ya kupona Nabiullahi Yakubu ilikuwa ni kanzu. Sababu ya kuwekwa sawa katika mwili wako ni tamkini. Hii tamkini tu ndo sababu ya kuwekwa sawa katika mwili wako. Wewe una maradhi, wewe mwambie tu shekhe, naumwa na kichwa, sema chukua tamkini 3, atakwambia tumia hivi na hivi na hivi na hivi. Nami nakuhakikishia, sababu hichi ni kituo endelevu, lakini pia itaendelea kuwa gumzo kama alivyonufaika na kufaidika watu wengine. Nakwambia na wewe utakuja kunufaika zaidi ya hao, kwa sababu itakuwa ni moja kati ya maradhi yatakayoondolewa katika mwili wako. Sio kwa wewe, kwa mwanao asielewa shuleni. Hizo hayo subhanallah. Kama kuna mashetani wakimuingia mwanao, anasema anampelekea kitu kinachoitwa fukudanu dhakira, anakuwa ni mwenye kusahau sahau kabisa. Sasa hii tamkini ni moja kati ya bakora yale mashaitani, wama ansanihu illa shaitani an adhkura, anayepelekea mja kusahau mara kwa mara ni shaitani. Shaitani akimsahaulisha mwanadamu, nasema uelewa wako na kuwa mgumu katika masomo yake. Sasa hata kama mwanzo alikuwa ni mzuri mashuleni, lakini sasa hivi ule uelewa umeshapungua kabisa. Nasema hii tamkini itaenda kuboresha fikra na kuweka akili angavu za mwanao mashuleni. Na hili tatizo la kusahau sio kwa watoto tu, mpaka kwa baadhi ya watu wazima. Nasema wewe chukua tu tamkini. Kama mwanzo umepelekea kufaulu mpaka wanafika chuo, nini kinachokupelekea ukafeli hivi sasa? Yaani mpaka ukafeli hivi sasa ni kipi? Naambia wewe chukua tu tamkini, uone mambo yako yanavyoenda kuwa super, kwa sababu hii misuli, hii mishipa, hii ufahamu, huu ubongo unaenda kutengenezeka kwa idhini yake Allahu Subhanahu wa Subhanahu. Miti 11, siri ya mafanikio katika maisha yako. Ukiendelea kuzembea, takwambia utapoteza kila kitu katika ubora wako. Kulingana na nasema na kile nilichokielezea na ubora wa kitu kinachoitwa tamkini, si nikuelezeje ndugu yangu, na ukikosa utapata lawama kubwa sana, kwa sababu nasema unaenda kutengeneza ya kwako tena kwa gharama nafuu na nyepesi zaidi. Nadhani inaweza ikaova 150,000, lakini kwa ofa maalum, sababu nasema ni bado zinaendelea kutangazwa. Wewe andaa sadaka kwa shilingi 20,000. Nikisema unauziwa takuwa muongo. Wewe unatoa sadaka sababu uwezo wa kununua hii zawadi, hii dawa nasema hauna. Kwa hiyo andaa sadaka yako kwa shilingi 20,000, na ukihitaji we fika tu katika ofisi ya Umoja wa Wahadhiri, Iliyopo jirani tuna uwanja wa Zakhem. Yaani ukifika hapo uwanja wa Zakhem hapo, ulizia tu ofisi ya Umoja wa Wahadhiri au piga namba yetu ya simu ya 07 14 444261, 0714 444261 au 0757 136161, 0757 136161. Sadaka ndogo tu ya shilingi 20,000, unakuja unaponyesha maradhi na matatizo ambayo mpaka baadhi yenu mmefikia hatua ya kukata tamaa. Sio muda wa kukata tamaa, ni muda wa kutengeneza afya yako kwa idhini yake Allahu subhanahu wa subhanahu.